Of course tuende nyuma kujua kwa nini tulijitoa. Mahakama ilivyoanzishwa, mahakama ile ilianzishwa na nchi wanachama wa African Union, wa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni mahakama ambayo itakuwa ina nchi moja inashtaki nchi nyingine. Si mnajua kama ile ya mahakama ya International Court of Justice ni nchi kwa nchi, sio mtu kwa mtu. Nchi ikiwa imekiuka mikataba ya kimataifa, imeaggress nchi nyingine, kwa hiyo inapelekwa kwenye mahakama hiyo. Sasa likaja hilo la kwamba oh, hapana, na wananchi nao wanaweza wakashtaki serikali kupitia mahakama hiyo. Sasa kwa upande wa Tanzania hiyo ikawa inakinzana na sheria zetu kwamba moja, wewe kama mwananchi kozi una haki ya kushtaki, lakini unaanzia kwenye mahakama zetu, ikishindikana ndio unaenda kwenye mahakama za kimataifa. Sasa ikatokea kwamba huku huyu hajaleta kesi huku, anakimbilia kwenye koti, naamini kwenye mahakama hiyo. Sasa mahakama hiyo ikaonekana kwamba ikianza kuisikiliza hiyo, sasa inakuwaje wakati mahakama zetu hazijaisikia? Sasa hapo inakuwa Tanzania wewe mnaenda kushtakiwa mko pale, hamjui hata kilichotokea, unakuwaje? Kwa hiyo ndio maana tukaamua kwamba hapana, sisi tujitoe mpaka hapo mahakama itakapokuwa imejiweka vizuri, imetambua sovereign right ya nchi kupata fursa ya kusikiliza kwanza kabla haijapelekwa kule. Ndio hapo tulipopishana kidogo. Sasa bahati nzuri, niseme ni bahati nzuri kwa wale ambao wanataka kesi zao zisikilizwe, lakini bahati nzuri kwetu pia, rais sasa wa mahakama hiyo amechaguliwa juzi, Jaji Imani Aboud amechaguliwa kuwa rais wa mahakama hiyo kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Sasa wakati ule anakuja kumuona rais wetu Rais Samia kumpongeza kwa hiyo, akaambia yale yote mafigisu figisu alikuwa sasa unashughulikia wewe likiwemo hili. Na bahati nzuri of course alikuwa ni jaji wa mahakama kuu, kwa hiyo anajua lililokuwa tatizo lililopo. Kwa hiyo sasa atakaa pamoja na jopo la majaji wetu pamoja na jopo lake hilo la mahakama na nini, kutafuta njia mwafaka. Maanake ilikuwa limepelekwa tu kienyeji yenyeji. Kwa hiyo mimi nadhani ndio amesema sasa hivi wanaanza kuona jinsi gani wataweza kuona. Sio sisi tu Tanzania tulijitoa, tuko wengi. Rwanda ilijitoa, Benin ilijitoa, Gambia ilijitoa, tuko nchi nyingi ambazo ilionekana kwamba mbona hizi kitu inakinzana na nani yenyewe na mkataba wenyewe ulioanzisha hii mahakama na nani zetu na mahakama zetu. Kwa hiyo mimi nadhani nitatafutiwa suluhu. Na nyinyi mmetuambia katika kazi yenu moja kubwa, anakuja anasema solution oriented. Kwa hiyo tunatafuta jawabu badala ya kulivalia ili kwamba tumejitoa. Sasa tunatafuta njia ya mwafaka mbadala kuweza sisi tukashiriki kamilifu, lakini pia wananchi wetu tuwanyime haki ya kuwa kwenye mahakama hizo. Lakini unaanzia huku, si kama hivi unaanzia lower court mpaka kuna mtu anaingia moja kwa moja anaingia mahakama kuu, si unaanzia huku. Sasa wewe, sasa kwa nini katika hii muanzie mahakama kuu ya Umoja wa Afrika alafu ndio sio mje huku? Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo tu, ni process na procedures. Na unajua wale wanaendaga kwa taratibu na kanuni. Mzee wangu alikuwa ananiambia taratibu huwa zinabadilika, lakini kanuni ziko pale pale. Sasa kwa kanuni zetu za mahakama zinataka kwamba upite the due process. Wengine wanasema utapata haki, basi pita uonekane ukupata haki, then hii itakuchukua. Lakini hujapita huku unaanzia kule. Kwa hiyo ikaonekana utaratibu huo haukuwa mzuri.